Haleluya.
Tofauti kabisa na mawazo ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Na mwanadamu anapokuwazia tofauti kabisa na Mungu anapokuwazia.
Ninakusalimu kwa jina zuri, jina la thamani, jina la Yesu.
Amenikumbuka Mungu, shetani nipati tena. Fuatana nami.
Ninayezungumza ni Bishop Apostle Cainy Mwakalinga kutoka Mbeya nchini Tanzania. Muda huu na wakati huu ninatamani kuzungumza na wewe neno la Mungu
Wanadamu wana maneno mengi sana ya kukatisha tamaa, lakini maneno ya Mungu ni ya baraka.
kwa uchache kwa habari ya mawazo au wazo la Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa habari ya mawazo au wazo la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu wa neno lako. Wewe ni Mungu utufundishaye ili tupate faida. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Biblia inasema Mungu anayo mawazo ambayo anatuwazia sisi. Kila mmoja wetu Mungu ana mawazo au wazo ambalo anamwazia. Jambo la msingi la kulifahamu vizuri ni kwamba mawazo ya Mungu na mawazo ya mwanadamu ni tofauti sana. Kuna tofauti kubwa sana. Kitabu cha Isaya sura ya 55 kuanzia mstari wa 8, Biblia inaonyesha tofauti iliyopo kwa mfano wa umbali uliopo kati ya mbingu na nchi, ndivyo ambavyo mawazo au wazo la Mungu na mawazo au wazo la mwanadamu lilivyo mbali. Umbali wa tofauti wa wazo na mawazo ya Mungu na wazo la mwanadamu. Kwa hiyo Mungu analo wazo kwa ajili ya maisha yako kwenye kila eneo ambalo unafanya au ambalo unatumika, iwe ni biashara, iwe ni elimu, iwe ni utumishi, wewe ni mhubiri au ni mchungaji au ni mtume au ni nabii, liko wazo la Mungu kwa ajili ya kile ambacho unakifanya kwa ajili ya maisha yako. Na wazo hilo ni tofauti kabisa na mawazo ya wanadamu. Wazo hili liko kwa Mungu, au mawazo haya anayo Mungu. Muda huu unaposikiliza na kusikia audio hii, mawazo na wazo hilo la Mungu kwa ajili yako liko kwa Mungu. Na ikiwa ni wazo la Mungu kwa ajili yako, ina maana sio wazo la Mungu, ni wazo lako. Mungu ameliandaa kwa ajili yako. Kwa tafsiri nyingine, hautaki kuwaza, bali Mungu anatakiwa akupe wazo kwa ajili ya maisha yako.
Maana yake ni nini basi? Hutakiwi kuwa na wazo lolote pasipo kumwomba Mungu. Wazo ulilonalo au mawazo ulionayo kwa ajili ya eneo fulani ili ufanikiwe, hakikisha umekuwa nalo baada ya maombi, baada ya kumsihi Bwana. Lakini kama limekuja tu pasipo kumshirikisha Mungu, pasipo kuwa karibu na Mungu, ni ishara kwamba ni wazo la kibinadamu au ni wazo la shetani pia.
Na Mungu anapokuwazia. Amenikumbuka Mungu,
Wazo hili ambalo Mungu anakuwazia wewe, au mawazo haya ambayo Mungu anakuwazia wewe, ni mawazo ya kwako wewe, sio ya kwake yeye Mungu, kwa sababu yeye anawaza kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo ina maana kwa tafsiri nzuri ni mawazo ambayo ni ya kwako wewe. Kwa hiyo hayatakiwi kuendelea kubaki kwa Mungu, yanatakiwa yaje kwako. Unatakiwa uyajue, uyaelewe kwamba Mungu anakuwazia kitu gani. Ukishajua kile ambacho Mungu anakuwazia kwenye eneo fulani, nini Mungu anataka ufanye kwenye eneo fulani, ukishajua hautabaki vile ulivyo, hautabaki kwenye viwango vya chini. Kwa hiyo kumbe tunaweza kuomba au unaweza kumwomba Mungu akujulishe wazo analoliwaza kwa ajili ya maisha yako. Kama ni mwanafunzi, Mungu anaweza kukujulisha kwamba yeye anawaza usomee kitu gani kwenye maisha yako. Anaweza kukujulisha. Kama ni mfanyabiashara, Mungu anaweza kukujulisha yeye anawaza ujihusishe hasa na biashara ya aina gani. Hilo ni wazo. Nakumbuka wazo la Mungu linapoingizwa kwenye utendaji huwa halishindwi. Mawazo ya Mungu huwa hayashindwi. Biblia inasema ndivyo litakavyokuwa na neno langu litokalo kinywani mwangu, halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yote niliyolituma. Lakini ukisoma nyuma kidogo kwenye sura hiyo hiyo, maana hiyo ni Isaya sura 55 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Kwa hiyo ukisoma kuanzia mstari wa 8 pale utagundua alikuwa anazungumza kwa habari ya mawazo ya Mungu, na ni mawazo ya Mungu kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya watoto wake. Mawazo haya yanapojulikana kwenye mioyo ya watoto wake na wakaingia kwenye kuyatenda, mawazo haya huwa hayashindwi. Endapo utalitenda wazo la Mungu ambalo amekuwa akikuwazia, ukaliingiza kwenye utendaji, utashangaa kuona unavyoinuka kwa spidi, utashangaa kuona unavyofanikiwa. Jambo hilo hilo ambalo watu wengine linawashinda, lakini ikiwa Mungu ni wazo alilonalo kwa ajili yako, watashangaa kuona wao wanashindwa, lakini wewe unaweza, unalifanya. Kwa hiyo msihi Mungu kwa unyenyekevu akujulishe, akueleze yale ambayo anayawaza kwa ajili yako. Kwenye biashara, Mungu anawaza nini kwa ajili yako? Anawaza uwekeze kwenye eneo gani? Ikiwa ni elimu, anawaza usome kitu gani? Ikiwa ni mtumishi wa Mungu, anawaza utumike namna gani, au ukae eneo gani, au uwe wapi? Maana sio kila eneo ambalo mtumishi wa Mungu anatakiwa awepo. Kuna mahali ambapo Mungu amepandaa kwa ajili yako eneo. Inawezekana ukawa unatumika Morogoro, lakini Mungu anataka uwepo Dodoma, au unatumika Dodoma, Mungu anataka uwepo Dar es Salaam, au unatumika Mbeya, Mungu anataka uwepo Tanga. Nini Mungu anawaza kwa ajili yako? Lazima ujue.
Na huwezi kujua endapo hautamsihi Bwana. Maandiko yanasema kila aombaye hupokea. Mwombe Mungu, mwambie Bwana, nijulishe siri hii, yale ambayo unayawaza kwa ajili yangu, wazo ambalo naliwaza kwa ajili yangu. Ninakusihi Bwana, unijulishe, uliingize ndani ya moyo wangu, nilijue, nami nitalitenda kwa uaminifu. Na nataka nikuhakikishie, Mungu atakapokufunulia kile ambacho anawaza kwa ajili yako, akakiingiza ndani ya moyo wako, na wewe ukakiingiza kwenye matendo, hicho kitabadilisha maisha yako jumla. Kitabadilisha maisha yako jumla. Nataka nikwambie kweli, shetani huwa anaharibu dira au uelekeo wa maisha ya mtu kwa kumwingizia mawazo yake yeye. Yaani shetani anakuingizia wazo lake ambalo ameliandaa kwa ajili yako, wazo la kukupoteza, wazo la kuwa mahali ambapo hutakiwi uwe, anakuingizia moyoni mwako. Wazo la kuoa binti ambayo hutakiwi kuoa, wazo la kufanya biashara ambayo hutakiwi kufanya, wazo la kuwa mahali ambapo hutakiwi uwepo, analiingiza moyoni mwako. Alafu wewe utakapoingia kulitenda hilo wazo, atakuwa amekuharibia mwelekeo wa maisha yako
Na mwanadamu anapokuwazia na Mungu anapokuwazia.
kwa viwango vikubwa sana.
Amenikumbuka fuatana nami.
Kwa hiyo shetani huwa anafanya kazi kwa njia ya mawazo, kwa njia ya wazo. Maandiko anasema yeye anapofusha fikra, anakuingizia yale yasiyofaa, anajenga ngome zisizofaa ndani yako, mawazo ya kwake yeye, ili uanze kuyatenda. Msihi Bwana, mwambie Mungu, ni yepi unayowaza kwa ajili yangu kwenye eneo fulani? Ni yepi unayowaza kwa ajili yangu kwenye familia yangu? Msihi Bwana, na Mungu ni mwaminifu. Yeye atasema na wewe kwa namna ambayo yeye mwenyewe ataona kuwa ni sahihi, atakufunulia. Na akisha kufunulia, tembea kwenye hayo ambayo Mungu amekufunulia. Weka
Nilipoanza uchungaji wengi walicheka, naenda kuharibika kabisa, lakini Mungu alivyonibariki tofauti kabisa na mawazo yao.
ratiba au amua kufanya hivyo kuanzia leo, kwamba nitamsihi Bwana anifunulie mpango alionao, wazo alilonalo, mawazo alionayo kwa ajili ya maisha yangu
Leo hii katika wimbo huu Mungu anaenda kutukumbuka
kwenye eneo fulani,
hapo ulipo, na wote wanaokudharau wataibika.
kwenye familia, kwa watoto wangu, kwa mke wangu, kwa mume wangu, kwa biashara zangu, kwa kazi yangu, kwa elimu yangu, kwa huduma yangu, na hata kwa nchi yangu.
Haleluya.
Na Mungu ni mwaminifu sana, hatonyamaza, hatokaa kimya. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Uwe na siku nzuri, siku ya amani, siku ya furaha. Na Mungu wangu akubarikie.